Naitwa Desta. Nadhani Jumapili iliyopita nilikuja hapa kushuhudia kwamba nilianguka, nikawa nimepoteza fahamu, nikaa wiki mbili bila kula, bila kuongea. Sasa kuna mdogo wangu mmoja akatoka akaenda kusambaza hizi habari kwamba chanzo chote ni kakaangu ambaye ni bosi wangu kiufupi, kwamba amefanya vile kwa ajili ya kutafuta utajiri nini na nini. Kwa hiyo yale maneno akawa ameyapeleka kwa ndugu kijijini kule ofisini wapi wapi. Kwa hiyo kukawa kuna makelele, yani fujo, yani kiufupi kwa kuna malumbano. Kwa hiyo hata brother akawa ameweka chuki na mimi kiufupi. Kwa hiyo yani familia kwa hakuna maelewano kabisa. Hata wazazi pia wakawa kama vile wameweka kinyongo na yule kakaangu. Sasa Jumapili iliyopita nikampigia simu, nilikuwa nataka tukutane tuongee, basi tuyamalize, yani tuwe na amani. Basi akawa hapokei simu zangu, namtumia message ajibu. Jumatatu asubuhi akanipigia simu. Kunipigia simu tukasalimiana, nikamwambia brother, bwana mimi sina hela, nataka sasa hivi najisikia vizuri, nataka niende ofisini nikafanye kazi. Akasema hapana, usiende kufanya kazi mpaka nitakapokupigia simu. Basi nikawa nimebaki mnyonge, nikawa basi ndo nishakosa kazi, kwa niangalia at least utaratibu mwingine. Nimekaa wiki nzima, nakaa tu nyumbani. Juzi Jumamosi akanipigia simu, akaniita. Akaniambia mdogo wangu, kiufupi tumetoka mbali sana, mbali sana. Hata kama watu wamesema nini nini, kiufupi niliumia sana. Nilikuwa sili, lakini tusameane. Wewe ukiwa vizuri, ukiwa umepona, wewe tu njoo ofisini ufanye kazi. Kwa namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu.
Kakupatanisha na adui yako.
Amenipatanisha na ndugu yangu na amenirudisha kazini.
Ninaomba Mungu akupatanishe na maadui zako. Yaani alikuchukia alafu kakuita tena.
Tumesameana, kwa sasa hivi tunaongea na ameniambia nikipona nikiwa vizuri nirudi kufanya kazi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu
Kibali.
kwa kibali. Pia vile vile sikumbuki mwezi wa ngapi nilituma maombi ya kazi serikalini. Sasa baada ya kutuma maombi ya kazi serikalini, akaunti yangu ikawa haifunguki kiufupi. Kila nikiingia hapa niangalie nipate taarifa nini kinaendelea, ikawa haifunguki. Sasa nikaja kupigiwa simu juzi hapa, nikaja kupigiwa simu nikaambiwa, mbona majibu yalishatoka ya kwenda kufanya interview. Nikaona sasa basi tena itakuwa tena sio riziki yangu. Lakini Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu kwa kweli. Wameahirisha interview, wamesema kwamba watatangaza tena tarehe za interview. Sasa jana kuna mtu nikampigia simu nikamwambia nisaidie ndugu yangu kuingia kwenye akaunti yangu. Mimi kila nikijaribu kuingia inakataa. Sasa jana amejaribu kuingia imekubali na nimechaguliwa kwenda kufanya interview Dodoma na mkoa wa Pwani.
Pigie Bwana Yesu makofi. Kumbe ndio maana adui alitaka akuue, kumbe unapata muujiza wa kazi. Utaenda salama na utawashinda wote katika jina la Yesu. Unaenda lini?
Alafu jambo la tatu, baada ya mapito hapa na pale, matatizo hapa na pale, juzi tu Jumatano Mungu alinivusha mwaka mwingine. Juzi Jumatano niliongeza mwaka mwingine. Namshukuru sana Mungu.